Mtazamaji, wiki iliyopita kuliandaliwa dhifa ya wanawake bomba hapa jijini Nairobi. Hebu tusikize.
Sherehe hii iliyopewa jina Mwanamke Bomba Mashujaa Edition 2022 ilianza na midundo ya kila eneo ilmuradi kumfanya kila mmoja ajihisi nyumbani, wanawake bomba wakiwa wamejitokeza katika ubora wao. Mashujaa hawa waliobobea katika nyanja mbalimbali wakitiwa mori na wageni waalikwa, mwenyeji akiwa shirika la kutetea haki za binadamu humu nchini pamoja na mwanzilishi wa makala ya Mwanamke Bomba ndani ya Citizen TV.
How can we complement each other, both as activists on the other side and the woman who is not necessarily an activist, but an economic champion at the grassroots and also at the national level?
Manake sote ni wanawake bomba, ndio maana tuko hapa. Tuliamua kuingia mifukoni kuhakikisha tunarembeka ili tuje hapa tusherehekee, manake sisi ni shujaa pia, ama si shujaa? Nataka nisikie mkisema mimi ni shujaa. Toka Kajiado na kundi lako.
Usiku ulipozidi kutanda ndivyo mambo yalivyozidi kunoga, wanawake wakitakiwa kuijua thamani yao na kufanya maamuzi ya busara kila wakati.
They have to learn from you. Let them not learn only the kitchen. Let them also learn the ambition. Let them see the ambitious mother that they have.
Afya ya akili ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwanamke ikipewa kipaumbele.
Wengine wako na panic attack, unapiga roho du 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 du, haiko iko hivyo. Wengine ni tumbo, you cannot eat the food that you have made, but others eat it because you have ulcers. So I want you to know the biggest cause of those illnesses in our bodies ni mental health.
Pamoja na hamasisho za kukabiliana na athari za saratani ambayo inaangamiza na kurudisha nyuma wanawake wengi.
Then if this one is right, you go to the other breast. Are we together? So that is self breast examination. Ukipata kama kuna uvimbe ndani, tafadhali itabidi uende to a nearby facility for you to go for a checkup.
Masuala ya uwekezaji ambayo ni nguzo katika maisha ya sasa pia yaligusiwa.
Wale nini? Hao mabroke ni wale wanakula hiyo pesa yao tau tau. They are making money, but they are not managing the money. They are not setting the money to multiply in a maternity. Sema to multiply in a maternity.
Na kwa upande wao viongozi wa kike hawakusita kuwapa mwelekeo wanawake wenzao.
Kila mama hapa ana hadithi yake, na hadithi yake ni ya kubadilisha Kenya.
Wewe kama mama, kuwa mwanamke ambaye unatia ladha, maana ni chumvi. Kuwa mwanamke ambaye unapoza, maanake chumvi pia hupoza.
Jipe wakati usome, wakitaka degree upo, wakitaka masters upo, wakitaka papers zozote tuwe tuko sawa, si ndio?
I want to challenge you, don't stop dreaming, because if you stop dreaming, your destiny will be cut short. Let's continue dreaming. We can occupy every office that we have dreamt to occupy.
Stand as a leader, speak as a leader, mention things that matter. Don't cry every time. We cry sometimes, but it is okay not to cry all the time.
Grateful today to have partnered with the Mwanamke Bomba to grace this event. It is a wonderful event where women come together.
Kauli zilizopata msisitizo kutoka kwa mgeni mheshimiwa aliyetumia mfano wake kuwatia mori wanawake kujituma zaidi bila kuyumbishwa na kelele za wasiokuwa na ajenda za maendeleo.
Kitu tunataka kuuliza kina mama, kwa sisi kuchaguliwa, kwa sisi kupatiwa opportunities, tusingoje zije, tuzitafuteni kwa kudeliver. Sisi tunaweza kama kina mama. Kama Mwanahamisi ameweza kutuleta sisi sote hapa, na unajua wanaume wanaweza shindwa na hiyo kazi. Sasa mtu asiseme kina mama tupendane.
Kilele cha sherehe zikiwa tuzo 5 kwa wanawake bomba waliobobea na kujituma zaidi katika kazi zao. Yote ikiwa ufanisi wa kuadhimisha miaka 5 tangu safari ya kuwaangazia wanawake bomba ilipoanza kwenye runinga hii ya Citizen TV. Makala ya Mwanamke Bomba yamekuwa hewani tangu mwaka 2018 na matunda yake ni kuinuka na kuimarika kwa wanawake wengi katika shughuli zao za kiuchumi na kuhudumia jamii.
Wafadhili wengine, lakini pia kuna kitu kinaitwa Mwanamke Bomba Network. Mwanamke Bomba Network ni wanawake ambao tumewaangazia katika Citizen TV.
Brenda Wanga, runinga ya Citizen.
Kwingineko.